Sasa hivi ukiangalia katika hii miwili, price ya kahawa imeanza kuimprove sana, au wanafanya direct 60% ya kahawa yao Starbucks moja moja, na average price sasa hivi ya kahawa tuna dola 4.3 kutoka wastani wa dola 3 iliyokuwa kwa kilo iliyokuwa awali. Kwa hiyo naomba karibishe MD wao ataku take through the process mpaka kufika hapa, kwa sababu utaiona tu hii process ya mwisho, ile ya kiwandani hutoweza kuona sasa hivi. Karibu, karibisha. You're welcome.
Thank you, sir. Madam, this is a semi-finished product. So this is, we have the ripe coffee. Which I'll show you later. In the ripe coffee, we harvest, we do hand picking. After checking the quality, we do a very meticulous hand picking, many rounds of hand picking. After that, the coffee comes here. Then you can chew. Yeah. It will be a little hard. It will be hard. And we have the roasted beans there. So from here, the coffee goes to the, we have got a mill we call. This is the primary processing center. Coffee fruit what comes, the matunda, skin gets removed, the mucilage gets washed, then we get this. This is we call semi-finished. So then we dry it for about 7 days. For the moisture to reach about 12%. So once it is dry, bag it, and then we send it to our factory. We have a factory in Makambako. There we do the secondary processing. Here the skin will be removed. We get this coffee. This is called green bean. Then we do the polishing, grading. Then depending upon the customer, it goes for different kinds of bulking. This is a premium product, which I'll show you when you go there. So up, this is where the major drying happens. All the drying happens on the table.
So which stage you get the taste of the coffee? Because this one is just...
Yeah, we have to roast the coffee. After roasting, then when we grind it, we get the coffee powder. So roasted coffee will give that same taste. You will coffee taste, when you roast, you will get the coffee taste.
The coffee taste. So this one doesn't have any taste.
No, no, you will not get any taste.
Okay.
You have to roast it. So we have got a stall there where we have put all those things. So you can taste the coffee. You'll feel that freshness of coffee, what just come from the soil. And ours is a sustainable farm, which is certified under rainforest, woods, and earth source, and cafe practices. So all our product is certified. We use only products which are actually certified by, allowed by the certified agents, like which are coming under the world WHO class 2. So we don't use any hazardous chemicals. And we are very conscious about our water use because we have got a weather station here. The weather station checks and gives us the readings. Based on that, we schedule our irrigation. Then we do our soil testing. We do our leaf analysis every quarter. So based on all this, we do a calculation and we ensure that there's a maximum use of just efficient use of resource. So ours is a sustainable farm, which is focusing on producing high premium quality coffee. So from here we can go there, then I can explain you others. Some
Yes. Okay, now. Na leo mbona wote mna kofia mpya? Siku zote mnavaa hizo mpya au leo tu? Mnavaa zipo, lakini za leo mpya. Sasa nani yuko tayari kunigaia ya kwake? Sasa ngojea zivaeni tupige picha kwanza. Aya, nakuja huko.
Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, naomba tuelekee uwanjani na naomba viongozi wote.
Viongozi wote naomba tuelekee kwenye eneo la mkutano. Viongozi wote naomba huko atabaki Mheshimiwa Rais na walinzi wake tu. Naomba viongozi wote naomba tuelekee kwenye eneo la mkutano. Hapa atabaki Mheshimiwa Rais, walinzi wake, katibu wa Rais pamoja na waziri mwenye dhamana ya kilimo. Naomba viongozi wote waliobakia tuelekee katika eneo la mkutano. Naomba kuendelea kusisitiza, naomba viongozi wote tafadhali tuelekee kwenye eneo la mkutano. Nitaomba hapa Mheshimiwa Rais, Waziri wa Kilimo, Katibu wa Rais pamoja na walinzi tu. Wengine wote naomba tusogee kule kwenye eneo la mkutano tafadhali sana. Viongozi mbalimbali wa chama na serikali, tafadhali naomba tuelekee kwenye eneo la mkutano. Eneo hili atabaki Mheshimiwa Rais, waziri mwenye dhamana ya kilimo,
Kwa hiyo ukiona hiki, ukiona
lakini viongozi tuliobakia tafadhali sana tuelekee kwenye eneo la mkutano tuweze kuketi na kumpokea Mheshimiwa Rais atakapokuwa anawasili katika eneo la mkutano. Wabaki watu wachache sana eneo hili. Tunashukuru sana waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa naibu mawaziri.
na mnadhania kazi inalipa? Saidia mashambani. Hospitali. Mzee anakuwa mashambani. Asanteni sana.
Haya, naomba sasa viongozi tutangulie. Viongozi wote tutangulie kwenye eneo la mkutano kule juu. Viongozi wote naomba tutangulie kwenye eneo la mkutano. Abaki Mheshimiwa Rais peke yake, katibu wa Rais pamoja.